Kwa habari ya kwamba makanisa mengi kwa sasa yameharibika, watu hamuniamini, hamuamini. Hebu angalia tena takataka kama hizi, sarakasi kama hizi na uchafu kama huu. Haya, hivi kwa mfano sasa, kwa mfano umeingia kanisani, mtu ni mgonjwa, unaumwa, umeingia kanisani ili ukamuone Mungu, alafu nakuta mazingaombwe kama haya, takataka kama hizi, hivi kweli utapona? Na ndio maana kwa sehemu kubwa watu leo hamkai makanisani, mnakimbia kwa sababu ya vurugu kama hizi. Watu wako bize na sarakasi na stepu, hakuna cha maombi, hakuna cha neno la Mungu ambalo litaweza kuwapa watu maarifa ni kwa jinsi gani waishije waweze kupona tabu na magonjwa walionayo. Ni sarakasi, ni stepu kama hizi. Hivi kweli mtu umeingia kanisani unasumbuliwa na ugonjwa, utapona kweli kwa uchafu kama huu? Uchafu kama huu. Mimi kama ingekuwa ni sheria yangu, hawa walikuwa kutembezea fimbo, hawa unachapa fimbo wote, kuanzia mchungaji wa kanisa ambalo ameruhusu mazingaombwe kama haya, michezo kama hii, watu wanabinua viuno, wamevaa suruali, wanacheza mitindo ya kidunia kishetani. Katika Yohana sura ya 2 mstari wa 13 anasema kwamba na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Kwa sababu alikuta kanisani pamekuwa ni mahali pa kucheza stepu za kuzimu, watu wanazini, wanatongozana, ibada hamna, maombi hamna, ni kucheza kama hivi, kurukaruka tu na sarakasi, biashara zinaendelea makanisani. Pamekuwa ni mahali ambapo yani hapawezi tena kumsaidia mtu kutoa tatizo au kusuluhisha matatizo ya watu. Alikuta mambo kama haya, kama makanisa mengi ya sasa yamekuwa na vurugu nyingi, michezo, mistepu, mikwaya, ambao kwa sababu wanaishia kuzini na uchafu wa kila aina wanafanya. Leo kanisa pamekuwa ni mahali pa kwenda kutambishana fasheni, wakati kanisani palikuwa ni mahali pa kuomba na kufundishana na kuonyana. Imeandikwa kwamba nyumba ya Baba yangu itakuwa ni nyumba ya sala. Kanisani palikuwa ni mahali pa mtu akiingia na mizigo atuliwe mizigo. Hata kuna wimbo wanaimba kwamba nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Kanisani palikuwa ni mahali pa mtu akimbilia akiwa na matatizo au na shida, akapone mahali hapo. Hata Yesu alisema kwamba njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini leo kanisani pamekuwa ni mahali pa stepu kama hizi, watu wako wanacheza ovyo ovyo, lafu lafu, wako uchi uchi, wanakwaya vijana wamenyoa denge, wakina mama wamevaa nguo za vimini ambazo zimeacha nguo zao za ndani ziko nje nje, zimechora matako, zimechora miili yao, wanavaa mawigi, wanajichubua. Lakini kwa zamani hizi kanisani pamekuwa ni mahali pa kwenda watu kujionyeshea fasheni, kujionyeshea urembo, si uzuri, si uswiti. Yani pamekuwa ni mahali ambapo pamefanania na ulimwengu. Leo hakuna tofauti kati ya mtu ambaye ameokoka na ambaye hajaokoka.
Lima sote belika sotolaba, lija tata patika sotokoske, laba sotoske.
Kufungia unatembezea mkongoto, kwa sababu yanaharibu maana ya uwepo wa Mungu. Leo kanisa imekuwa ni vigumu kutambua lipi kanisa la kweli, lipi la uongo, sababu imekuwa ni changanyika neni, michezo yote ya kidunia, kunyoa denge, kujichubua, kuvaa mawigi, kujilemba, yani wako mbele. Lakini leo nastaajabu, yani kuona watu wako uchi hivi, suruali kama hivi, wanakata viuno, yani si ndo kusifu sasa? Lakini umejua kwamba kitabu cha Zaburi 33:1 sasa kwamba kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Je, hawa kweli wanyofu wa moyo hawa sio wazinzi hawa, sio malaya hawa, sio wadangaji hawa? Je, hii ndio kweli picha ya Mungu kweli? Ndio picha ya kanisa hii? Huko ndio kumsifu Mungu kweli hii? Hivi kweli kanisa kama kanisa hatuwezi tu kuwa na mfumo tofauti na dunia kweli, mpaka tuige namna zao kweli, mpaka tuvae kama wao, kama hivi suruali? Hapana, watu wa Mungu. Hili kanisa la zamani ilikuwa uwezo wa kuchanganyikaneni kama hii.
Neno lake linasema wenye mizigo yote tupeleke kwake. Mizigo ukipeleka kwake, yeye anakutua. Binadamu anachoka.
Watu ambao hamjaokoka mnajifunza nini kwa hawa wanaokata viuno hawa wamevaa suruali? Huu ni uchafu, ni ushetani huu. Hii ni sauti ya mtoto wa simba, nasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mungu mhukumu wa kiwaja, naye atamlipa mtu sawa na matendo yake. Mara sasa.